Ulimwengu na wanadamu ni vitu ambavyo kwamba havitabiriki katika maisha yetu. Hivi nikuulize tu kwamba kati ya ulimwengu na wanadamu ni kipi ambacho kwamba kinabadili mwenzake? Ni ulimwengu unabadili wanadamu ama ni wanadamu unabadili ulimwengu? Nasi wanadamu tumeumbiwa katika nafasi mbili, aidha nafasi ya uchochole, umaskini, au nafasi ya maisha ya ubwenyenye ama utajiri. Na katika nafasi zote mbili tumejaliwa kuwa na marafiki wengi zaidi kama sisi wanadamu, lakini tofauti ya marafiki hao wote katika nafasi mbili za wanadamu za umaskini na utajiri, wanakuja na mengi maovu kuliko wale marafiki ambao kwamba tunawatarajia. Kwa mfano tu, unapokuwa katika maisha ya ufukara na maisha ambayo kwamba ni hali usiojiweza, utakutwa una marafiki wengi karibu nawe, lakini licha ya kuwa na marafiki zako wengi wanakuja ili waweze kukusimanga na kukusema katika ile hali yako ya umaskini ambayo kwamba unapitia kila siku, itakuwa ambapo kwamba si jambo la heri. Badili waweze kukusaidia na kutoka katika hali kama ile, utakuta wengi wanasema fulani bin fulani, siku hizi maisha yamempiga na siku hizi anaonekana kwamba hali haiwezi na dunia imeshamteka. Inakuwa ni vigumu sana pia kuweza katika wewe ambao kwamba umeathirika kuweza kukubali ile hali yako na kuanza kujivuta upya katika maisha, na pia utakutwa kwamba una mawazo mengi sana. Tuvuke katika nafasi ya pili ya ubwenyenye, ambapo kwamba wengi wanapenda maisha kama yale na wanapenda kuwa katika hali ambapo kwamba wanajiweza na wanaweza kutoa msaada kwa wale ambao kwamba wanahitaji msaada wao kwa urahisi, hususan familia zao. Mtu ambaye kwamba ako katika hali ya ubwenyenye ana marafiki wengi na wengi zaidi, lakini tu kitu ambacho kwamba huwa akijui, marafiki wale hawajakuja kuweza kumsaidia kuweza kunawiri zaidi, ila tu wamekuja pale kuweza kutafuta mbinu ya kuweza kujua kwamba huyu bwana anafanya kipi na kipi, ili nasi pia tuende tukalifanye, tuweze kuzidi kupanda kumliko, na pia tuweze kupitia njia zake tuweze kumdidimiza. Labda kwa ufupi tu niseme kwamba unapokuwa bwenyenye ama tajiri fulani na una hali ambayo kwamba ni ya kujiweza, wengi wa marafiki ambao kwamba wanakuja karibu nawe, ukitizama kwa makini, wanakuja kusaidia kula jasho lako na si kuja kusaidia kuweza kupata kipato kingi zaidi kuliko kile ambacho kwamba unapata kila siku. Tafakari nami, yule ambaye kwamba anakuja karibu na wewe na kusaidia katika mawazo ya kwenda kupata anasa na starehe za kawaida, na yule ambaye kwamba anakuja kukwambia kwamba bwana, tutafute mbinu na njia mbadala tuweze kuepuka umaskini wa kila siku, ni yupi ambaye kwamba atakuwa anakusaidia? Na wewe pia mwenyewe unapowajua ni yupi ambaye kwamba wewe unamuona kila siku katika maisha yako, kama si yule ambaye kwamba anakuja kila siku kukusaidia kuchuma jasho lako ili uweze kudidimia na aweze kupanda kila siku, ama uzidi kuwa katika hali ya chini kama yeye, muzidi kuwa sawa katika maisha. Hii ni Bongo Wazi na mimi ni Chigo Machilla ndani ya dunia pili.